Sawa. Sasa mimi nimekubaliana na wewe, lakini basi hili jambo halitoishia hapa. Utaelewa tu time ikifika.
Moyo mjinga ulienda wapi? Ukanifanya nicheze moto, nilimcheka nafsi yangu, nikasema nitasahau. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Zai. Zai.
Wasemaje? Mbona unanisumbua?
Kwani huwezi kuitika kiungwana tu?
Sasa uone nimelala jamani.
Kwa hiyo imekuwa ugomvi tena au si? Usije ukanifanya nikakosa kuswali uzuri bure. Mimi nenda msikitini uje ufunge mlango.
Nenda, kwani kila siku unafungaga wewe mlango?
Moyo mjinga ulienda wapi? Ukanifanya nicheze moto, nilimcheka nafsi yangu, nikasema nitasahau.
Ndugu zangu wa Kiislamu, je, katika ile mada kuna swali?
Mimi kwa upande wangu shekhe, sina, sijajua kwa Shekhe Rajabu hapa.
Kwa upande wangu sina maswali.
Basi sawa. Leo mimi nitatoa dawa kidogo kuhusu kwenye mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani bwana una mitihani sana. Funga yetu hasa sisi watu wa mjini huku, funga yetu tunatakiwa tukaze sana mioyo. Unaweza ukawa kwenye funga wewe halafu kaja kutamanishwa na kitu kidogo tu, shehe wangu, kitu kidogo tu, funga yako ikaenda batili. Ili uepukane na vitu hivyo ni nini? Ni kumuomba kwanza Allah na Subhanahu wa Ta'ala, na kwenda kumwabudu Allah katika nyumba yake ya ibada. Endapo utakapokuwa busy na kumwabudu Allah na hisi hivi vitu Mwenyezi Mungu, inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa anakuepushia na saumu yako inaenda vizuri kabisa. Tujitahidi sana hivyo.
Shukrani, shukrani.
Tujitahidi sana hasa kwenye unavyoenda kwenye kujisaidia haja. Kama utakuwa umekosa maji, unaenda haja ndogo, chukua hata jiwe, ile kitone kimoja cha haja ndogo kikishadondoka katika paja lako au nguo yako, tayari udhu pale hauna. Lakini Mwenyezi Mungu katuruhusu tuchukue hata kipande cha tofali, uwe unanyonyesha ile mkojo usiweze kudondoka pale. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie pesa.
Asante sana.
Basi inshallah.
Shukrani.
Basi nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Amin.
Asante.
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 Haya.
Moyo mjinga ulienda wapi? Ukanifanya nicheze moto, nilimcheka nafsi yangu, nikasema nitasahau. Mwezi mtukufu unakaribia.
Bizai. Bizai.
Nini ndo unaitika vipi bwana? Hebu amka kwanza tuzungumze bwana. Naomba uamke tuzungumze. Bwana Zai, mimi na wewe hatuko kwenye ugomvi. Ninayasema haya ni kwa sababu sasa tumeingia kwenye mwezi Ramadhani kama ambavyo wewe unaona. Sasa mimi siwezi kuingia kwenye Ramadhani hii kama ambavyo ulivyoingia wakati huo nina dukuduku ndani ya moyo wangu. Lengo dhima ya mimi kukuamsha hapa, ninataka tuzungumze ili swala liishe. Sasa ninauomba utayari wako. At least ninavyoendelea na mfungo huu, basi niendelee na mfungo huu nikiwa niko sawa ndani ya moyo wangu. Sijui kama unanielewa wewe.
Usiendelee sana. Sikia ngwambie. Mimi sitaki kuongea na mtu, sitaki sijui liendelee hili jambo lisiendelee. Mimi ninachotaka talaka yangu tu. Basi. Kwa sababu siwezi kuendelea na hii ndoa. Siwezi kabisa. Sasa wewe fosi mambo yatakutokea puani.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Abe,
Angalia kwanza. Funguo imeacha mlangoni. Watoto wakichomoa kaenda kutupa. Mara ngapi tunachonga funguo mke wangu? Mara ya kwanza umepoteza. Tumechonga hii hapa. Tena unaacha mlangoni. Hii tabia mbona unapenda kuizoea sana? Eh? Tutakuwa tunafanya kazi ya kuchonga funguo tu. Hebu shika funguo yako. Haya. Nakupigia simu inatumika. Napiga tena haipatikani. Shida nini?
mwenzio amenikuta mazila. Nimeibiwa simu.
Umeibiwa simu?
Ndio.
Unajua simu na nani?
Na yule ndugu yangu kina Shamila.
Shamila, Shamila, Shamila. Huyu mtoto wa jirani ndiye mdogo wake Shamila.
Anaitwa sijui nani.
Mtoto nani? Chipa.
Huyo huyo.
Mume wangu chakula.
Wewe una akili timamu kweli wewe? Akili unazo wewe? Hivi wewe talaka uombe wewe. Kukaa hapa umekaa tu kwa sababu sijakupa hiyo talaka. Uanze kwa kujifanya eti unataka unipikie chakula wewe. Hicho chakula anakula nani?
Wewe.
Wewe sikiliza bana wewe. Usitake kabisa kunipanda panda namna gani. Yaani usinichukulie hizi kwa sababu ninasimama, ninatulia kama mwanaume, ninakuchukulia sawa tu, nachukulia poa kila kitu. Sikia wewe. Umepika chakula, kampe ambaye ulitembea naye na ukaamua kumweka rohoni.
Baba tusipandane kichwani. Nipe talaka yangu. Afu uone.
Yaani huyo bwana ameamua kukugea na mapembe kabisa. Kakupa kiburi haijatosha na mapembe juu, sio?
Kama utaki
Wewe. Huo mdomo nitaukata sasa hivi. Yaani usinione nimekaa nimetulia ukaniona mimi sijui wewe. Hii nyumba hii nimekunyoosha kidole, sijawahi kukunyoosha kidole wewe. Toa chakula chako hapa.
sitoi.
Toka.
Nipe talaka yangu.
Toka hapa bwana.
Niue.
Toka hapa.
Mke wangu, mimi nimepata wazo. Unaonaje tusiende wote, mimi niende mimi?
Kwa nini uende peke yako?
Kuna mimi nina maana yangu kukwambia hivyo.
Maana gani?
Wewe mke wangu nakufahamu vizuri tu. Nakujua A to Z kwamba mke wangu ukishafika pale utataka kuleta vurugu. Na mimi sikwenda kwa vurugu, mimi naenda kwa amani ili mradi simu yetu ipatikane. Kwa hiyo nakuomba mimi kama mume wako nasema nisubiri, naenda mimi kuchukua hiyo simu.
Mimi si ndo nilioibiwa? Kwa nini uniache hapa na tusiende wote?
Unanibishia?
Sikubishii, ila twende wote.
Mimi ni nani wako?
Mume wangu, lakini haiwezekani twende wote.
Sasa nakwambia naomba nisubiri, naenda kuchukua simu mimi. Sio, unanielewa? Wewe ni mtoto wa Kiislamu, kwa nini huna subra? Kuwa na subra basi mke wangu. Naomba niende nikachukue simu.
Sawa. Lakini nakusubiri hapa hapa.
Usijali.
Sasa hizi
Poa. Mbona ulirudi afu na uko wachazi?
nilikuja afu nikachomoka. Sema ndani kuna mgeni wangu.
Mgeni wako huyo na?
Wifi yako.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Chipa. Mgeni huyo na mezani yote hii.
Kwa hiyo sister, wewe unataka mimi shida zangu kazipunguzie wapi sasa?
Kwa hiyo hizo shida zako na mwezi huu. Miezi yote hiyo shida zako zilikuwa hazijaonekana au ulikuwa mwenyewe hujaziona au ulikuwa hujajua kama una shida? Kwani wewe mbona umekuwa uelewe, wewe umekuwa Firauni wewe? Uelewe hata kidogo, inatoka hili na ingia, inatoka hili na ingia. Yaani wewe mwezi uogope wala uheshimu wala Mungu mwenyewe, yani wewe unaona hutambui.
Kwa hiyo tatizo la Ramadhani au tatizo kuja kupunguzia shida zangu humu ndani? Mbona sijakuelewa sasa?
Yaani hata ungempeleka wapi mwezi wa Ramadhani huu kila mtu angekushangaa eh? Wakristo hapo kwa lazima na sisi tupo kwenye mfungo. Kwani wewe mbona unakuwa hivyo wewe? Ah, mimi mwenzangu nachoka. Yaani bora urudi huko huko ulipotoka. Bora urudi huko tu South. Nimechoka Chipa na wewe, nimechoka.
Sema na sister naye mduanzi tu na muda mwingine naye bwana. Napenda kucomplain vitu vidogo rafiki yangu. Kwa kuna chengine cha kuongea au ndo ndombolo zako hizo hizo?
Sijamaliza, naona wewe mwenyewe bado hujamaliza. Linatoka hili kija lingine na mimi lazima nitaendelea kuongea.
Odi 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 odi.
Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam ustaz, karibu.
Haya. Bwana, mimi nimekuja. Ujio wangu mimi kwanza nataka nitengeneze kwanza ule ujirani. Sitaki ujirani uende tofauti. Bwana, mimi nimekuja kwa niaba ya kwamba mdogo wako amemnunulia simu mke wangu. Sasa basi, ninachokiomba, sitaki kugombana na majirani, sitaki kupishana Kiswahili na majirani. Sisi wote ni majirani. Majirani ni kusaidiana, sawa? Si kugombana. Ninachokiomba, mwambie mdogo wako anipatie simu nimrudishie mke wangu.
Kwa sister sikia. Mimi namalizana naye mimi mwenyewe. Yaani msana unamaliza mwenyewe. Wewe tulie hivyo hivyo. Wewe stasi.
Naam.
Wewe unanijua vizuri mimi.
Nakujua unaitwa Chipa na umechukua simu ya mke wangu.
Ah, mimi Chipa. Unakalili majina tu eh. Unaibiwa simu yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Sasa mbona unakuja wewe?
Sasa mbona unaongea kwa jazba?
Mbona unanichanganya eh? Auibiwa simu uko nyumbani. Wewe unakuja hapa kama nani?
Kasema yeye kwamba wewe umechukua simu. Wewe si ndio Chipa? Au wewe sio Chipa?
Sasa tunapata vipi ushahidi kama kweli mimi nimemwibia wewe mkeo? Sasa ngekuwepo naye hapa hapa tu maelekezo. Sikia sasa. Usitaki kuchamba umbea. Unaelewa? Kama una story mwanangu hapa jichekeche. Usiniletee noma uswahilini kwangu, umesikia? Jichekeche. Umeibiwa, umeibiwa, umeibiwa nini? Shamba nini? Alafu sister, mafuena sio kuwasikiliza. Kisa kavaa kanzu na mwana mtu wa maana kabisa. Huo mshamba tu. Na wake ageuke tena sasa uswahilini muonyeshe shughuli.
Mungu, nipo kwenye mwezi wa Ramadhani.
Lakini moyo wangu umejaa uchungu. Ee Mungu wangu, nipe nguvu, nipe ukweli, nipe haki bila kuharibu. Najisikia hatia ndani yangu, najiuliza nisamehe au pengine nifanye nini? Ee Mungu wangu, nipe kuamua hili basi. Nakuomba Baba.
Ramadhani ni mwezi wa rehema, lakini kwangu umeanza kama mwezi wa maumivu.
Asante sana, mimi nimefurahi sana kufika kwako hapa. Lakini uniambie anarudi saa ngapi mmeo? Sio najiachia hapo, ananifumania na kwa sio vizuri unajua.
Hata akukute narudi saa 3 au saa 4. We karibu.
Kwa saa 3 saa 4 mimi hapa nijibwedee.
Zamani.
Wewe bwana, mimi sio mimi sipendi kuja kupata ulemavu wa ukubwani. Kwa sababu kuita bwana Salumu nafupisha sema bwana Salu.
Unaogopa.
Ulemavu wa ukubwani siogope. Wewe wa wapi wewe? Wewe vipi wewe? Kwa hapa nitakula vyakula viwili.
Ndio.
Acha bwana. Kwa unakula cha kwanza afu unakula cha pili. Naondoka na jungu.
Ndio.
Usiniambie bwana. Wewe bwana mimi sipendi wewe. Mimi nikwambia kusema ukweli, mimi mwenzio ninapozungumza na wewe. Ani kwa nanenge. Nanenge sijai kuona. Yaani nanenge kabila la mwaka na nusu. Mungu aliye mbinguni. Yaani nafikiri kama ndo nani wanakwambia ni kama itagonga besela, hii inagonga kitenesi hiyo. Dong dong dong. Wewe utakuja kuniua wewe mwali. Nashukuru sana. Kwa hapa ni Saule.
Ndio bro.
Mimi binafsi mimi sitaki kuja kupajua kwako na sitaki kabisa hata kwenda hata kwako. Binafsi hebu achana masuala hayo bwana.
Niache nini? Unaogopa kitu gani?
Haiwezekani eti ghafla tu tumefahamiana njiani nikapajue kwako. Wewe inakujia akilini kweli hiyo? Wewe mwenyewe unaona mazingira tu hayaruhusu wewe ukanishikashika. Afu isitoshe mimi sijui ni kama ni mke wa mtu au hujaolewa. Unajua ni vitu vitu tofauti hivyo. Nisikize dadangu, tubaki kuwa marafiki tu. Yaani tubaki kama umeniuliza njia, ibaki vile vile.
We koma. Dada yako yeye anataka uninyime nini? Mtoto mzuri unavutia vutia wewe. Unataka uninyime nini? Kwa hiyo utakuja baadaye.
Mbona hapa najiona kabisa nimeingia choo cha vilema, mkono ndala mguu ndala.
Labda ni hii ndio adhabu uliyopangiwa na Mwenyezi Mungu. E Mungu wangu, naomba nisaidie. Nifanye nini mimi?